Mrengo wa upinzani Azimio umetangaza kuwa maandamano dhidi ya serikali ya Rais William Ruto wiki ijayo yatakuwa kwa siku tatu mfululizo kati ya Jumatano na Ijumaa. Hii ni baada ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga kushikilia kuwa maandamano hayo yataendelea hadi pale Rais Ruto atakaposikiliza malalamishi ya Wakenya. Lakini anavyoripoti mwanahabari wetu Vincent Oduor, serikali inasisitiza kuwa hiyo ni ndoto ya mchana.
Baada ya mapumziko ya siku 5 kuomboleza wale waliouawa wakati wa maandamano ya siku ya Jumatano, mrengo wa Azimio utarejelea maandamano yake wiki ijayo, Jumatatu, Alhamisi na Ijumaa. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, Azimio wamesema uamuzi huo umetokana na shinikizo kutoka kwa umma. Baadhi ya viongozi wa Azimio jijini Nairobi waliotembelea shule ya msingi ya Kiumbuini kutoa msaada kwa wanafunzi walioathiriwa na vitoza machozi wakati wa maandamano, wameshikilia kuwa Azimio hawatarudi nyuma.
Sisi tunajali maisha ya wananchi wa Kenya, watu wapewe freedom yao, wajiamulie ni nini wanataka, waishi namna gani.
Kelele yote tunapiga ni kuhakikisha kwamba gharama ya maisha irudi chini, kwa sababu wazazi wenu wanaumia na wametuambia wanaumia. Sasa wamechoka kuumiza wazazi, wamekuja kuumiza mpaka watoto. Hii ni serikali ambaye haina utu kabisa.
Hata hivyo, waziri wa usalama Kithure Kindiki bado anashikilia kuwa serikali itasambaratisha maandamano hayo, huku mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi akisema serikali haitatishika.
Na kwa sababu ujeuri umejaa Kenya hii na kutojali sheria, hiyo Jumatano ambao watu wamesema wale wale wahuni wa Ijumaa wamesema watatoka waende wakaharibu mali tena, wajaribu.
The government will not be intimidated into submission. Everybody must follow the law.
Na ili kuwanyima Azimio nguvu za maandamano, baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wamemtaka Jaji Mkuu Martha Koome kuharakisha kesi dhidi ya mswada wa fedha.
So that the winners can have their day and the losers can have their tears on the same day, so that the country can go forward, so that we don't have to keep on doing back and forth. It could be one of the reasons why we have the maandamano that is being fueled by uncertainty of finance bill.
Ijumaa, baadhi ya viongozi wa Azimio waliwatembelea waliojeruhiwa kwenye maandamano hayo katika kaunti ya Machakos.
We really appreciate these young doctors, surgeons from the CS Health, Bwana Yumbya, tumejua you even mobilized from the surrounding hospitals of Kathiani, I think level 4, Kangundo, na wakaja wasaidiane.
Vincent Oduor, NTV.
Na mtazamaji, taarifa ya Vincent Oduor inatupeleka mapumzikoni na rejea na taarifa zaidi.